Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Jamhuri uliopo mkoani Dodoma ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Dodoma Jiji dhidi ya mabingwa wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mzito, ushindi mnene mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga wameweza kuupata dhidi ya Dodoma Jiji, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu kati ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki ama Clement Mzize. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika ya 10 kutokana na cross ambayo ilipigwa na Joyce Lomalisa Mutambala, basi Clement Mzize akaweza kuitanguliza klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kabla ya kwenda mapumziko dakika ya 45 tunashuhudia mchezaji Stephane Aziz Ki aliweza kuchezewa rafu ndani ya boksi na mwamuzi wakati Ahmed Arajiga akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati, na penati hiyo ikapigwa na mwamba mwenyewe Stephane Aziz Ki, na Aziz Ki akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili na likawa ni bao lake la 15 katika kampeni ile ya orodha ya mabao ligi kuu ya NBC. Fahamu katika kipindi cha pili dakika 51 mwamba Stephane Aziz Ki aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la tatu katika dakika 51 na likawa ni bao lake la 17 katika orodha ya wafungaji ligi kuu ya NBC. Na tunashuhudia kabla mpira kumalizika dakika ya 78 Max Nzengeli Mpia akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la 4 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, na msako ukawa ni mkali katika lango la Dodoma Jiji. Yanga Sports Club wanaendelea kutengeneza nafasi za mashambulizi katika lango la Dodoma Jiji.